Nimeichoka dunia, nimechoka kusema vibaya na watu, nimechoka kutemewa mate, nimechoka. Kwani wale ambao kwao kuna hela, mimi kwetu kwa nini hazipo? Kwani wale ambao wao wameinuka, kwa nini mimi bado? Huenda Mungu hayupo, ni bora nife tu. Hey! Mawazo ya mtu ni ya mtu tu, mawazo ya Mungu yamepita viwango. Mungu hawazi kama wanadamu, Mungu hatazami kama wanadamu. Sauti ya Mungu sio kama ya wanadamu, maneno ya Mungu sio kama ya wanadamu. Ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Ndio maana tunamhubiri kongwa. Walio chini ya kongwa la utumwa watafunguka, waliofungwa na mapepo watafunguka, waliofungwa na majini watafunguka, maana Yesu Kristo ni Bwana wa maa. Akaniambia nakupenda. Alafu yule mtu anaongea machozi anatoka kwenye macho yake, anaongea machozi anatoka, anasema mbona mimi nakupenda, mbona mimi nakupenda, niliutoa uhai wangu kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo. Mbona nakupenda, mbona nakupenda. Wakati akizungumza naona nuru inagonga ukuta huu, inaenda inarudi, ikienda hivi ni kama inachoma kwenye moyo, ule uchungu unatoka, uchungu ndani ya moyo wangu unatoka, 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 unatoka. Ilikuwa ni kuanzia saa 7 mpaka saa 9 ninalia, ninalia. Na kuanzia usiku ule Bwana alianza kunitengeneza. Bwana akabadilisha maisha yangu tangu usiku ule. Najua huenda yupo mtu hapa amekata tamaa kabisa. Maandiko yanasema amedhihirishwa Yesu ili azivunje kazi za shetani. Haleluya, haleluya. Wakati ule serikali wameninyima hela zangu, nimezunguka, nimezunguka. Wakati Bwana anatokea pale, nikamwambia kinachoniuma, kinachonikwaza. Bwana akasema yote yatarudishwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilipotoka hivi asubuhi, nina furaha, nina furaha ya ajabu. Kama kesho yake Rais John Joseph Pombe Magufuli akatoa tamko apewe pesa zake. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Jambo lililochukua miaka mingi, pesa zililetwa ndani ya masaa machache. Jamani, Yesu anaweza. Jamani, Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Ai. Sikiliza, nizungumze nimalize. Haleluya, haleluya. Kuna msemo vijana wanasema wa siku hizi, wanasema tunapambana, tunapambana, lakini sisi waliookoka hatupambani, tunapambaniwa. Tunapambaniwa. Wewe pambana, pambana, utapambana mpaka saa ya mwisho. Ulivyoona wengine wanafutiwa na udongo, na wewe vile vile utafuata, kwa maana unapambana. Lakini sisi tunapambaniwa. Ndio maana zunguka duniani kote, utakuta kuna makaburi ya dini hii, utakuta kuna makaburi ya imani hii, lakini makaburi ya walokole hayapo. Sio kwamba hatufi, lakini kufa kwetu sio mpango. Kufa kwetu ni kumaliza kazi. Haleluya, haleluya. Tunapambaniwa. Kuishi kwangu ni Kristo. Haleluya. Kuna watu wanateseka kwa kweli, wanateseka ni kwa sababu wanapambana. Sikiliza, unapambana na mtu usiyeweza kumshinda. Shetani alikuwepo miaka mingi kabla hata hujakuwepo. Alikuwepo mabilioni ya miaka kabla hujakuwepo. Simsifii Lakini ngoja nikwambie, usikie feature. Wazungu wanasema features au tabia au muonekano wake alivyokuwa. Maana huenda mwalimu wako alikufundisha kwamba shetani ni mweusi, ana mapembe, halafu ana mkia. Hey, aliyekufundisha hivyo huenda alikuwa anakutengenezea uadui tu na vitu vyeusi. Huenda alikuwa anakutengenezea uadui. Ndio maana mtu akijiona ni mweusi hakubali kwamba yeye ni mweusi, anaanza kuhangaika, hasa kwa dada zangu hapa mtayaona, njoo Dar es Salaam mtayaona, wanahangaika kupangua ngozi ili wawe weupe, kwa sababu huenda waliambiwa shetani.